We need to reorganize our economy. That I must tell you. We need to reorganize our economy. And that is why jambo la kwanza tulifanya, tukasema mambo ya kukopa sasa tutapunguza. Mwaka huu katika budget yetu tulikuwa tukope almost 1.2 trillion. Ndio pesa ilikuwa tukope, ndio mambo yetu yote tuiendelee. Mimi nimesema hapana, tumepunguza from almost 1.2 trillion mpaka 830 billion. That's the money we are going to borrow this year. We have not stopped, but we have reduced. Tunaelewana? Kumaanisha ya kwamba kuna mambo yataenda polepole. And there is a reason for it. Unajua, kunasemekana ukijikuta ndani ya shimo, kitu ya kwanza unasimamisha ni kuchimba. You know, if you find yourself in a hole, the first thing you do, you stop digging. Kwanza ndio ufigure out, sasa hii nitatokaje hapa? Lakini ukiendelea kuchimba, then you are in a lot of trouble. So a few things are going to slow down. But let me tell you the good news. The good news is the following. Because of the steps we have done, nimekuja hapo tukakuta iko subsidy ya unga inatumika 8 billion kwa miezi miwili. Tukasimamisha kwa sababu tulikuwa tunaambiwa iko unga ya 100, shilingi 100, haikupatikana na pesa imetumika. Tukasimamisha subsidy ya mambo ya fuel kwa sababu ni watu wachache walikuwa wanafaidika. Tulikuwa tunalipa 15 billion shillings every month.